Hey, leo nimeamua tupige content hii na Jareen, na usiniulize Jordan yuko wapi. Ni Jareen peke yake ndio amekuwa akiniuliza maswali haya na nimeamua kuyasema mbele ya kamera. Jareen, ulichokuwa unanisumbua kila siku mimi tokea nimetoka Kongo, unaniuliza uliza maswali. Nataka leo uulize mbele ya kamera, uulize na mbele ya nani? Ya mama yako. Ati ulikuwa unaniuliza nani?
Gangu uko wapi?
Ati mdogo wako yuko wapi?
Jareen, hebu sema tena, uliza tena.
Hey, Jareen wewe.
Uliza tena mama.
Gangu uko wapi?
Umesikia mtoto anasema nini? Mtoto anasema mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wangu atakuja lini? Ati unasema nini mama?
Wewe na Jordan mnatosha.
Ndugu wangu uko wapi?
Hamna.
Aya, ili swali mwanangu sitakuuliza, sitakujibu mimi. Acha ajibu mama yake. Umesikia mtoto akiwa anasema. Hebu mjibu mtoto.
Mama, unataka mdogo? Wa nini? Na wewe na Jordan. Wewe na Jordan. Nyinyi mnatosha baba.
Sema hatutoshi, tunataka mdogo wetu.
Mnatosha mama.
Mtoto ameshasema kwamba anataka.
Mdogo wenu ni Bless. Bless yuko kule.
Jareen.
Si kuna Bless?
Jareen. Si unataka mdogo wako?
Eh. Bless basi yupo. Mimi sitaki mambo ya kuzaa sasa hivi.
Unajua wakati mwingine lazima uheshimu watoto bwana.
Hamna chochote.
Mtoto anapotaka mdogo wake, yani kumaanisha alishaona kwamba tumepungua ndani ya nyumba.
Hamna, hamna mama.
Kwa ndio maana anatafuta mdogo wake. Mwanangu, wakija wadogo zako wawili ama watatu mfululizo, utafurahia?
Hapa. Mama.
Waje wengine mama, waje wengine matwins. Waje matwins wangapi? Hebu niambie. Waje matwins wangapi?
Wawili.
Come on. Umenielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, haya maswali atajibu mama yake. Jareen amekuwa akinisumbua kila wakati, baba mdogo wangu. Unajua nilikuwa nimembaia Mickey Mouse, lakini nilivyotoka Kongo akaniambia baba, Mickey Mouse imepotea, nataka mdogo wangu. Nataka naenda kumwambia mama yangu aniletee mdogo wangu. Huyu hapa Jareen. Mdogo wako eh? Umesema waje wangapi? Waje wangapi?
5.
Ay, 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 makofi kwa Jareen. Makofi kwa Jareen. Mwanangu, watano. Amesema wawili. Unajua huo ni unabii.
Naona mmeamua kunizeesha na baba.
Mtoto sio wa kuchezea, mtoto ni malaika ujue.
Naona mmeamua kunizeesha.
Mtoto ni malaika, unajua hichi kinywa sio cha mtoto, ni cha malaika.
Mmeamua kunizeesha. Mnataka kuzeesha mama? Ah, hapana.
Waje wasichana ama waje wavulana? Waje wasichana na wavulana kama nyinyi mlivyokuja. Aya, say hi to people. Sema hi. Sema tutakuwa saba. Hebu sema neno moja kwa mafansi ndugu yangu.
Mimi sina neno. Ila kwa sasa baba yao utabidi unisamehe.
Baba yao
Maana mkiwa na msichana wako.
sio mimi, ni Jareen.
Mama, baba ndio amekwambia ujiongelelee.
Mamangu.
Sema ukweli, baba ndio amesema muongee hiyo story.
Mama, si unajua nakuheshimu na si unajua nakupenda. Sasa kumaanisha kwamba nakupenda, nitakutimizia.
Ah.
Nitakutimizia. Jamani, Mungu awabariki sana.
Hapana.
Mama yao ndo huyu hapa.
Hiyo ni yao hiyo.
Mtoto ameamua kushtaki kwa baba, na mimi nikasema hapana, hii kesi tukiisolve mimi na mama yake hatutafika malengo. Kwa nikasema nije kwa kamera ili tuweze kumaliza hii kesi. Jareen, umeshamaliza kesi yako, watoto ni watano, mkue saba. Mungu awabariki sana. Na usiniulize watakula nini. Wewe kwenu mko 9, ulikula nini? Uliishije?
Sahii watu hawazai sana, ni watoto wawili watatu.
Acha masiala bwana. Acha masiala bwana.
Sahii watu hawazai sana, wawili watatu
Wewe achana na mambo ya kizungu hayo.
Yaani ni ya kizungu kweli.
Wewe hujui wazungu wana mpango wao ndo tusizaane.
Ndio mzuri vizuri.
Biblia inasemaje?
Hamna kitu.
Biblia inasema hamna kitu.
Hicho ni kitambo. Sio sasa hivi.
Kwa hiyo Mathayo wa kitambo, Mathayo ni wa kitambo.
Ah, ni kitambo huko.
Na Genesis ni ya kitambo.
Kitambo bwana.
Kwa sasa hii tutumie nini? Tutumie nani?
New fashion.
New Fashion Bible.
New Fashion Bible.
Hapana, yani si ni digital sasa hivi.
So tutumie digital, tuachane na ile Bible ya kitambo, si ndio?
Tuache kuishi. Si mambo ya Bible, tuache kuishi kama ma analog. Sasa ni digital. Ni tuwili tutatu.
Kwa kusema enendeni mkazaliane
Dhambi.
ni ka.
Ni dhambi.
Jalini, umenifurahisha sana mama. Mimi kiukweli napenda watoto, ndio
Kwa hiyo namna.
maana nilipomwambia Mungu anipatie matwins alinipatia, kwa sababu ninapenda watoto.
Mama takubaia doli.
Na Jarini ameshatabiri anataka watoto watano.
Nitakubaia doli akiwa mdogo wako.
Sasa si najaribu kuimagine ukibeba mimba mtu wangu ya watoto watano itakuwaje mwanangu? Ama ndio ile serikali saidia, serikali naisha.
Mambo ya Ndio maana hata sitaki unishike tumbo sije ukanipandikiza.
Mama, sema kitu.
Mama takubaia doli ndio mdogo wako, sawa?
Jamani, Mungu awabariki. Hatuna mengi ya kusema, acha tusubirie matokeo.
Kajaribu salimia watu wamekumisi. Sawa. I see. Asante shemeji. Nyinyi.